Nashukuru Bwana Omondi. Nitatumia dakika yangu moja vizuri.
Naam.
Nikimalizia na kushukuru sana Omondi na Chris kwa kutupa fursa hii. Na wana Dagoretti North wanaosikiza sasa hivi, ningependa kuwaambia mtafute viongozi. Ninapoguzia sera zangu, msitafute wanasiasa. Mwanasiasa anakuja anaangalia shida zilizopo na anazitumia kujipa umaarufu. Kiongozi anapoangalia shida zilizopo anakuhusisha kutafuta suluhisho. Shida zilizopo pale Dagoretti North ni major massive unemployment ambayo inaleta crime na inaleta mambo ya madawa ya kulevya na utumizi mbaya wa pombe na vitu haramu. Na inaleta shida ya mambo ya insecurity. Kwa hivyo mimi jambo kubwa nataka kuangazia sana ni jambo la masomo, watoto wasome, waingie shule wasome, wapewe computers, wapewe labs, wapewe mambo ya economic empowerment, uwezeshaji wa kiuchumi for the many young people and women in Dagoretti North, wapate kujipa skills. So I'm going to do a lot of skill centers training, na nimeanza na si kuanza leo, nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu. So I've been working with young people across and women across the constituency, na tutazidi. So nikipewa platform ya ubunge itakuwa tu ku widen the scope. Sasa hivi tuna mambo ya art, tuna mambo ya leather work, tuna mambo ya woodwork, tuna mambo ya metal work, kwa sababu the future of this country is not in more degrees, it's in skills and more skills and empowerment. Mambo ya sports. Na pale kwa kweli hatuna hata stadium moja. Nitamwongelesha kinara wetu atakapoingia urais atutafutie pale stadium moja, kwa sababu you cannot have a constituency with more than 100,000 young people who are talented in sports na hauna hata kiwanja. Kwa hivyo hayo ni mambo nataka kuangazia. Enda pale www.dagotukoworks.co.ke uone mambo mengi ambayo nimepanga, kwa sababu mimi nasema Dago tuko works, sio siasa.
Asante. Kila la heri.
Huyu tayari something good.
Okay.
Twende ndani.
Thank you.
Chris na Job, kwa hakika ukienda kununua chakula pahali, watu wa Western wanaitishanga ile sosa. Oka ni sosa wakati kwa pande ya Jubilee na kwa pande ya ODM na pande ya UDA. Kwa hivyo ni wengine wataingia hii pande tu, tuseme vile inasemekana Mudavadi anaelekea UDA, wengine wanaangaziwa wataelekea hii pande nyingine. Kwa hivyo hao hauwezi ukasema wataenda hadi kwa debe, na wakienda hadi kwa debe ni mtu mmoja tu atakuwa. Jambo lingine tukiangazia ushindi wa jana, utapata ya kwamba Jubilee iliweza kushinda pande ya Taita Taveta. Kwa hakika Jubilee haijakuwa na ile presence ya uzito pande ya Mombasa. Kwa hakika imekuanga ni mambo ni ODM. Kwa hivyo unapata ya kwamba ukiangazia Jubilee na ODM ilikuwa na ile kusikizana. Ukisimamisha mtu pahali, mimi pia sisimamishi. Tunaweza sema imechangia, na pia ni jambo ambalo inaonyesha bado Jubilee ni kama chama bado ina uzito wake. Pande ya mlima wa kupanda mlima inaonyesha kwamba bado naibu wa rais pia ako na ushawishi, bado watu wa pande ya mlima bado ako na watu, na inaonyesha kwamba itabidi pande ya Azimio bado iendelee kufanya kazi, kwani wanafikiri wanatuambia wameshapanda mlima, lakini ukiangalia matokeo hayo yanasema mambo tofauti. Kwa hivyo mwenzangu aongeleshe watu wake wajue ya kwamba hii mlima iko na summits tofauti. Unaweza fika summit ya kwanza udhani umepanda, na kuna summits zingine. Kwa hivyo waangazie mlima kwanza, wajue ni Bado matokeo ya jana inatuonyesha kuna shida.
Mzee hajafika juu bado. Ndugu yangu Mheshimiwa pale nimekuangalia na kijicho pale, nikana kwamba anataka kusema kitu kimoja. Haya, sema hiyo kitu kimoja.
Azimio la Umoja ni jambo la busara na tutapanda kwa kipole pole tu. Unakumbuka sungura alikimbia lakini akampata kobe pale mbele. Kwa hivyo wamekuwa wakikimbia peke yao, wamekuwa kwa boxing ring peke yao kwa muda mrefu. Tumeingia tu wiki mbili tatu wanatetemeka.
Jamani.
Azimio la Umoja tutapaa juu.
Jamani, yote 9 10.
Nashukuru.
Thank you very much guys.
Thank you.
Asanteni kwa muda wenu.
Asanteni sana.
Right about now, kabla tujapata